Tupitie magazeti asubuhi ya leo yameandika nini kurasa za mbele kabisa, lakini tutaangazia vile vile habari za michezo na burudani kurasa za nyuma. Nianze na gazeti la Habari Leo. Habari Leo lenyewe ukurasa wake wa kwanza, mtazamaji, lina habari kubwa inayosema wa urais CCM sasa wafikia 40. Ni baada ya kada wa CCM Helena Elinawinga akionyesha mkoba wake na fomu ya kuomba ugombea urais. Ni habari picha hii alipokabidhiwa na katibu wa NEC CCM Organization Dr. Mohamed Seif Khatibu. Ni urais wafikia sasa 40. Lakini kuna habari nyingine nasema muswada wa kodi ushuru watua bungeni. Kuna habari pia nasema Dr. Shein kuvunja baraza la wawakilishi, wajumbe wamzuia Maalim Seif kushiriki leo. Spika aridhia amwandikia barua asihudhurie. Kwa undani ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo ndivyo lilivyoandika mtazamaji. Uhuru ukurasa wake wa kwanza limebebwa na habari kubwa inasema wawakilishi wa mbana mbavu Maalim Seif. Ni habari kutoka kule Zanzibar, sema wajumbe wa baraza la wawakilishi wamemwekea pingamizi makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharifu Hamadi kuhudhuria kikao kuingia kwenye baraza hilo wakati litakapokuwa likivunjwa. Kuna habari pia inasema kamati kuu kukutana kesho Dodoma. Ni kamati kuu ya CCM itakutana kesho mjini Dodoma chini ya mwenyekiti CCM Taifa Rais Jakaya Kikwete. Wanaowaua vikongwe albino walaaniwe, asema Nape. Marufuku halmashauri kubadilisha fedha za bajeti. Lakini kuna habari pia inasema miaka 40 ya uhuru wa Msumbiji, JK Rais Jakaya Kikwete akoshwa na mshikamano wao. Mkapa asema maendeleo yao ni mfano wa kuigwa. Hilo ni Uhuru. Majira katika ukurasa wake wa kwanza lenyewe limeandika Sefu akwaa kisiki Zanzibar, azuiwa kuingia baraza la wawakilishi. Ni matokeo ya kafu kulikacha baraza. Kificho nilimwalika sasa nitamzuia. DC Bariadi atoa mpya, amuomba RC amwajibishe. Ni ukurasa wa tatu kwa undani gazeti la Majira. Lakini kuna habari pia inasema Zitto, hatutaki siasa za ujanja, Januari sitaunda serikali ya waporaji. Lowassa nitafanya uamuzi mgumu, avunja rekodi ya kupata wadhamini Manyara, huko mkoani Manyara. Hilo ni Majira. Mtanzania limeandika makamu wa rais akimbia nchi. Kutoroka kwake kunatokana na kukimbia kwa makamishna wa tume huru ya uchaguzi na jaji mmoja wa mahakama ya katiba. Vile vile kuna fungua semi hapa, achana na mpango wako wa muhula wa tatu tafadhali, na kwa sababu unakiuka katiba na hauko kwa maslahi ya taifa letu. Ni sehemu ya barua hiyo iliyosomeka ambayo iliandikwa na makamu wa rais wa Burundi. Niishie hapo, lakini kuna habari sema ugonjwa wa nimonia sasa ni tishio. Nigeukie michezo kwa haraka haraka mtazamaji, nianze na hili gazeti la Mtanzania michezo andika sakata la Sugu kudai mtoto wake la tua bungeni. Lakini kuna habari pia katika gazeti la Habari Leo michezo inasema Mkwasa aiangukia Simba, Simba yaanza mazoezi Dar es Salaam. Hili ni Habari Leo. Lakini Uhuru katika michezo na burudani limeandika kibano ligi kuu, wachezaji wote kulipa kodi. Haya, katika Majira, Mkwasa wafunda wachezaji Stars, Pinda kushuhudia vifaa vipya vya Yanga hapo kesho. Nihitimishe katika dondoo za magazeti asubuhi ya leo, nimeangalia kwa sasa mbele, lakini na michezo na burudani. Kwako Mwano.
Asante Rahel, na nihitimishe kuhusiana.